Wapinzani wa Young Africans hali ni tete kweli kweli. Kwani ikoje? Tega sikio lako kwa umakini. Ebana, ni kuwa wapinzani wa Young Africans katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika msimu huu, vigogo kutokea Algeria CR Belouizdad, siku ya jana walicheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya hapo nchini kwao, ukiwa ni mchezo wa 8 kwa timu hiyo kucheza toka ligi kuu ya msimu huu ilipoanza. Na mchezo huo walicheza na mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu ulioweza kumalizika USM Alger, ambao kama unawakumbuka vizuri, hawa ndo walikutana na Young Africans katika hatua ya fainali na kufanikiwa kuubeba ubingwa huo kikanuni. Sasa mpaka mwamuzi wa mchezo huo anapuliza kipenga cha mwisho cha kumaliza mchezo, CR Belouizdad, wapinzani wa Young Africans, walipigika kwa idadi ya mabao 2-1. Mabao ambayo kwa upande wa USM Alger yalifungwa na Kanu dakika 64 ya mchezo pamoja na Benzaza dakika ya 90 ya mchezo, huku bao la CR Belouizdad likifungwa na Wamba Jufo dakika ya 62 ya mchezo. Sasa baada ya kutamatika kwa mchezo wa jana, CR Belouizdad ambao ndo mabingwa watetezi wa ligi hiyo kwa sasa wanashika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 6 baada ya kucheza michezo 4. Maana yake ni kuwa kashinda michezo miwili na kufungwa michezo miwili, huku magoli ya kufunga akiwa amefunga magoli 7 na pia akiwa ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara 5. Kumbuka kwamba CR Belouizdad pamoja na Young Africans watakutana ifikapo Novemba 24 hapo nchini Algeria. Ila kabla ya kukutana na Young Africans, kama mambo hayataenda tofauti, watapaswa kucheza michezo miwili ya ligi kuu, ndo baadaye ifikapo Novemba 24 watakutana na mabingwa watetezi kutokea Tanzania Young Africans, ukiwa ni mchezo wa kwanza katika hatua hiyo ya makundi kwa timu zote mbili. Mimi nikushukuru sana kwa muda huu. Zipo taarifa nyingine nyingi za kimichezo zinaendelea kuja. Nikuombe usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.